Ni muda wa kusikiliza kwaya. Karibuni kwaya Ebeneza kwa wimbo mmoja na ushirikiano wa kujiandaa mmoja. Karibu Ebeneza.
Wengine wamepoteza maisha, sisi tumempa nini Mungu? Ni neema tu ya pekee. Pokea sifa utukufu, maana unastahili. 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 Pokea sifa utukufu, Yesu unastahili.
Tupa kibali na neema, tuko mahali hapa. Wengine walibakisha siku chache, wengine siku moja, lakini wameiaga dunia hii. Sisi tunazo sababu za kumwambia Yesu asante kwa sababu umetufikisha siku ya leo. Toka tarehe 25 ya mwaka huu, na huu ni mwaka tumempa nini Mungu tukiwa na uzima huu tulio nao? Tunazo sababu za kumwambia Yesu asante. Twasema, twasema, Karibuni kwa sadaka.
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Haleluya. Unaweza. Haleluya.
Haleluya! Tumshangilie Mungu kwa makofi. Amina. Tunafurahi kuzaliwa kwa Yesu siku hii ya leo. Kila mtu anapotaja, wengine wanasema birthday ya Yesu leo. Amina. Hebu tushangilie kwa makofi. Amina. Basi niulize kama kuna mgeni, naomba upungishe mikono juu. Wageni wetu waliotutembelea siku ya leo, na Mungu atawabariki. Amina. Basi naombeni mchukue hatua, mje hapa mbele, mie kanisa. Wewe ni nani, umetoka wapi na uko wapi kwa sasa hivi? Karibu mgeni wetu, tunakupenda. Karibu wageni. Shangilia wageni wetu wanapokuja mbele.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa wengi wananifahamu, mimi sio mgeni, ni mgeni mwenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wasionifahamu, mimi ni mtoto wa Mama Tedi na Baba Tedi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Silvanus, ni mdogo wake na Mama Simba, nakaa UDOM. Kwa sasa nimekuja likizo, nikaona ni vyema nije nisali na nyie leo.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Theopista Charlton, natokea Kagera, Bukoba, ila tunaishi huku Msalato. Imempendeza Mungu kusalia mahali hapa, mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Anisia Kristiani. Nafurahi kushiriki na nyie ibada ya leo. Ni mzaliwa wa Kagera, Bukoba, anaishi Msalato. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Niulize wale waliokuwa wamesafiri, karibuni, niwape nafasi muweze kusalimia kanisa. Karibuni. Waliokuwa wamesafiri.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kupitia jina la Yesu. Nina furaha ya kuwaona siku ya leo. Niliondoka hapa ilikuwa mwezi wa 8 nikiwa naelekea kwenye harusi ya mdogo wangu, alikuwa anafunga ndoa pale Mayamaya. Ninawashukuru nyote mliochangia pesa zenu na zawadi nyingi, na wengine mkaweza kufika kujumuika nasi kwenye ile sherehe, na sherehe iliisha salama. Namshukuru Mungu kwa hilo. Ninayo mengi ya kumshukuru Mungu, nitakuja kushukuru kwa wakati mwingine nikiwa nimeambatanisha na sadaka ya shukrani. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi juzi niliweka kwamba nasafiri, sijarudi au sijasafiri, bado niko hapa. Bado niko hapa Msalato. Sikuweza kusafiri kwa sababu zisizozuilika. Mbarikiwe sana. Msije mkanishangaa
Bwana asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa nimesafiri kwenda Zanzibar kikazi. Nilimwomba mchungaji atuombee kwa sababu kwa mimi ilikuwa ni mara ya kwanza kwenye meli. Kwa kweli nilikuwa muoga sana. Sasa tulienda salama, wakati tunarudi kulikuwa na changamoto. Tumefika katikati nafikiri. Sasa meli ikaanza kunani, ikaanza kuzima engine. Yaani ilikuwa wale wasaidizi wale sijui ni wa captain, wasaidizi wote wakasimama, wakawa kule mbele kama wanataka kuongea kitu. Mimi nikamwita mmoja, nikasema mbona mmefungua milango wakati inatakiwa ifungwe? Akasema mama, hewa hamna na watu wanaweza wakaanza kutapika. Basi ikawa hivyo. Kwa hiyo ilivyokuwa imezima engine kidogo ikaondoka. Kwa kweli ilienda kwa kasi sana na tunashukuru Mungu tulifika salama. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Mimi nasema ninayo mengi ya kusema mpaka nashindwa kusema. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu familia yangu imerudi yote kwa pamoja. Napenda amke Eze, amke Jeni, na Elikana niko naye mgongoni. Maana pasipo mimi pengine Eze asingetoka. Sasa ametoka duniani, lazima nimshukuru Mungu na amekuja ndani ya kanisa lake. Eze amka ulipo, Jeni amka ulipo. Mimi nashukuru. Japokuwa shukrani nitatoa siku nyingine. Mwacheni huyu Mungu aitwe Mungu peke yake. Sisi ni wanadamu tu ambao hatuwezi kitu, lakini yeye Nilibaki kumshukuru Mungu peke yangu. Sasa hivi familia yangu imekamilika. Imekamilika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sina mengi, nitakuja kushukuru na mimi pale nitakapoleta shukrani yangu, mengi nitayasema moyoni mwangu, lakini kwa leo namshukuru sana Mungu ikitimilika familia yangu yote. Amina. Asante sana mchungaji, asante sana kanisa kwa maombi yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasubiri kwanza aende akaketi kwa sababu hivi hapa ndo familia yangu. Haleluya. Amen. Namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wasionifahamu, naitwa Ezekiel Robert Mlee, ni mwenyeji wa kanisa hili. Amen. Amina. Mungu awabariki sana.
Mbarikiwe.
Shangilie kwa makofi. Maana Yesu anatupenda na kutuinua. Amina. Kuna jambo lisilowezekana. Mungu anafanya njia pasipo na njia. Amina. Amina. Nichukue nafasi kumkaribisha katibu, labda na machache. Karibu. Karibu baba yetu mchungaji.
Amina. Tupige makofi mengi kwa Bwana Yesu. Tuingie hivi kabisa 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 kabisa. Mpe mkono jirani yako, mpe mkono jirani yako, mwambie Bwana asifiwe sana. Mwambie heri ya sikukuu hii nzuri. Mwambie unajisikiaje? Kabla sijaendelea na niwape watu wawili tu wapunge mkono, lakini watapunga akiwa mbele, maana walisafiri. Sasa furaha imezidi, wanaweza asiweze kusema. Tumkaribishe Mwalimu Lilian na injinia pale Omari, wapunge tu mkono, nao walisafiri, wamerudi. Amen. Karibu karibu hapa mbele, mpunge mkono. Asante sana, asante sana. Huyu anayepunga anaitwa Mwalimu Lilian Sangode, kama jina lake hilo, piga makofi kwake. Anayepunga mkono wa pili anaitwa Laibitu Omari, piga makofi kwake. Ni miongoni mwa watu waliotoa salamu zao kwamba wamesafiri na kikazi maeneo, sasa wamerudi. Jamani, si mnajisikia vizuri kuwaona? Basi katika watu wengine ni wasemaji, wengine tuko kimya, basi itoshe hivyo, wakubarikiwe, warudi wakaketi. Amen. Wageni wetu mliokuja siku ya leo ambao mnatoka Kagera, hebu tupungiane hivi mikono jamani. Mbarikiwe na Yesu sana. Karibuni sana na wengine wote ambao mpo, wenyeji wote mliojitaja wenyeji wa kanisa pia mnakaribishwa. Karibuni sana. Amen. Mwambie leo ni siku ya furaha. Lakini wenzetu wengine wana huzuni. Mwambie mwenzako wenzetu wengine wana huzuni. Sasa ili tuweze kwenda vizuri na Mungu, wewe amani, labda kwa wengine hapana amani. Neno linasema utambue na kwamba kwa wengine hakuna amani, sawa eh? Kwa hiyo niombe hivyo. Sasa tutakapokuwa tunaomba hapa kwa ajili ya matoleo, basi wote tutasimama, utaomba kwa ajili ya watu waliopo katika changamoto yoyote leo. Tukilifaa mmoja, baba yetu mmoja hapa mstaafu wa jeshi la JKT Makutupora miaka ya nyuma, mzee wetu Boke, ambaye jana usiku ya saa 2 kama sikosei, mke wake alipata ajali ya kugongwa na gari na kufariki papo hapo. Wengine walisema Boke hawamjui, ila wale wanaopenda kwenye machinjio ya kuku kwenye mnada wetu, yule anayetusaidia kuchinja kuku zile, sasa mkewe ndiye ambaye amegongwa na gari jana saa 2 pale maeneo ya msikitini hapa kwetu Msalato. Kwa hiyo naomba tusimame. Huyo tu ni mfano wa wengi ambao wako katika huzuni.
Tunaomba tusimame tuweze kuomba. Wale waliochukua basi za zaka pita hapa na tuweze kuomba. Wewe utaomba kwa ajili ya walio katika huzuni, Bwana asaidie kutoka humo ambao leo tumepata neema. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Kuna neno gumu lolote usilo liweza. Tazama, tazama, gumu lolote usilo liweza. Kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza. Bwana Mungu, je, gumu lolote kweli usilo liweza. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza. Haleluya, je, gumu lolote Bwana usilo liweza. Twende tuombe Mungu kwa sekunde chache. Baba Mungu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, nani mwingine wa kuwapa matumaini? Nani mwingine wa kuwasaidia? Ni wewe Yesu pekee, mfalme wa wafalme, Mungu wa ajabu, Bwana wa mabwana, Mungu wa haki. Waguse ndugu zetu Tanzania nzima Bwana, mahali popote katika nchi yetu na nje ya nchi yetu, kwenye mikoa yetu, kwenye wilaya hizi za Tanzania, Bwana wa majeshi, katika mitaa ya miji yetu, wapo wagonjwa, wapo walio na shida nyingi, wapo ambao wamekosa matumaini, roho zao zina huzuni, zina shida. Bwana, tunakuita wewe uliyezaliwa Mwokozi, okoa, saidia. Iko mipango ndani ya watu wengine wanahitaji kuiandaa ili wavuke. Bwana, onekana mwenyewe ukiwasaidia Bwana, maana wanakutegemea wewe. Pasipo wewe Mungu hakuna mwanadamu anayeweza jambo lolote. Bwana, tunakualika, tunakutambua uwezo wako. Wafunike wote walio katika shida, wafunike wote walio katika mapito, wafunike wote popote nchi nzima ya Tanzania. Bwana, wawezeshe, washike kwa mkono wako. Yule ambaye amechoka mwezeshe, yule ambaye ana huzuni mwezeshe, yule ambaye ana kilio leo muwezeshe Mungu. Tunawategemeza ndugu zetu katika jina la Yesu. Tazama Mungu, kanisa lako, watumishi wako wametoa sadaka hizi takatifu, zaka wamelipa kwako Mungu. Naomba wakutafakari maisha yao, siku zao zote ziende kwa heri pamoja na wewe Mungu. Wanapokutana na magumu, Bwana uwasaidie, wabariki hivi, bariki kila aliyetoa katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Tupigie Yesu makofi mengi wakati wengine tunaketi. Amen. Wanaume wa huduma ya Injili. WHI, wanaume wa huduma ya Injili, viongozi tuweze kuwapa nafasi hawa. Karibu viongozi wa baba mliopo, pigie makofi. Leo.
Siku ya tarehe 25 tuko kwenye kukumbuka jinsi Kristo Yesu alivyozaliwa miaka mingi iliyopita, lakini kesho tarehe 26 tulipaswa kuwa na ibada hapa asubuhi, lakini kulingana na maono ya viongozi wa baba ambao wamesimama mbele yako, wameona kwamba basi ibada ile asubuhi wameiomba asubuhi isiwepo, lakini kuanzia kesho saa 9 alasiri kwenda mbele, uongozi huu umeandaa mafundisho au semina ya kanisa letu lote. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Yaani kila mshirika anapaswa kuwepo saa 9 kesho. Katika wiki hii za kumalizia malizia mwaka kutakuwa na mafundisho mengine yaliyokusudiwa sana ni namna ya mtu kuendeleza ujasiriamali kwenye maisha yako, maana bado maisha yanaendelea. Yaani namna vipi utapata mbinu za kuwa mjasiriamali, na mafundisho hayo yatakuwa yanaongozwa na mchungaji muhimu sana, msomi kutoka sehemu fulani, atajitambulisha kesho, atakuwepo. Huyo ataongoza semina hiyo siku mbili, Alhamisi saa 9 kwenda mbele, Ijumaa saa 9 kwenda mbele. Tuwapigie makofi. Na baada ya pale, huyo atakuwa amehitimisha mafundisho yake, atakuwepo mfundishaji mwingine ambaye yeye atahusika na wanandoa. Wanandoa mlioko hapa, pepea mikono juu. Wanandoa pepea mikono juu, wanandoa pepea mikono juu, wanandoa pepea mikono juu. Asante sana. Kwa hiyo saa 9 Jumamosi, sisi mnada unajua hapa ni baraka tu. Wao wanajua hili kanisa huwa hata hawaji kusumbua watu. Tena tunaendesha vipindi vyetu vizuri kabisa. Kwa hiyo saa 9 mpaka kuendelea, wanandoa wote tabi na ninawaona na wao wanaona watakuwepo hapa wanafundisha. Atakuwepo mchungaji mwingine tofauti na yule aliyefundisha tena siku mbili, mwingine atafundisha. Na Jumapili asubuhi kutakuwa na ibada inayoendelea na mafundisho ya kanisa zima. Jioni tunaweza tukahitimisha na wanandoa tena. Kwa hiyo basi, labda kwa machache niwaachie wao wamejipanga pale, nani aseme nini, alafu waende wakati tuendelee, tuwahi wali nyumbani na vitu vingine. Karibuni.
Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Naye furaha. Muulize mwenzio, unao uso wa bashasha? Unao uso wa tabasamu?
Sawa.
Amen. Nakushukuru sana baba mchungaji, mama mchungaji, kanisa, mashemasi na viongozi wote wa idara na Wakristo wote kwa ujumla wetu. Kama mchungaji alivyosema, akina baba tumeandaa jambo letu. Tumesema ya kwamba hatuwezi tukazidiwa na akina mama. Kwa hiyo na sisi tumejipanga. Lakini sisi tumeenda mbali. Akina mama hatukupata chochote kutoka kwenu cha mafundisho. Lakini sisi tunaleta mafundisho yakiwemo ya ujasiriamali, kitu ambacho ni cha msingi. Baba mchungaji ameeleza, huwezi ukahudumia roho peke yake ukasahau mwili, na huwezi kusahau mwili ukahudumia mwili peke yake ukasahau nini? Roho. Kwa hivyo vitu viwili huwa vinaenda kwa pamoja. Kwa hiyo tunakaribisha sana kuanzia siku ya kesho jioni kama mchungaji alivyosema, na Ijumaa uweze kujifunza, ujifunze namna ya kufanya ujasiriamali. Ujasiriamali ni dhana pana, hata katika masuala yako ya maisha ya kawaida. Hata kuongea kunahitaji ujasiriamali. Mnaifahamu hilo? Kuongea kunahitaji ujasiriamali. Kutunza familia kunahitaji ujasiriamali. Vitu mbalimbali ikiwemo shughuli za biashara, kilimo. Hata kilimo kinahitaji ujasiriamali. Nafikiri anayefundisha ataelezea, nanyi mtakuwa mnauliza maswali. Kwa hiyo niwakaribishe sana akina mama, wahimizeni wa baba waweze kufika mahali hapa. Baba Eze, Baba Eze, simama. Baba Eze. Ni Eze, Eze, simama Eze. Naomba uwepo. Huyu ni rafiki yangu sana. Nafikiri hata wiki mbili kama zilizopita tuliongea sana. Eti? Kwa hiyo nakuomba usiniangushe. Kuanzia kesho mpaka kumalizia. Mungu awabariki sana.
Amina, tuwapigie makofi. Nafikiri wanakuonyesha zaka. Asante, kama mmemaliza Bwana tangulia kuketi. Makofi jamani kwao jamani. Okay, basi vizuri. Mpe mkono jirani yako mwambie umesikia tangazo hilo muhimu. Nimemalizia mwezi mwaka vizuri bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu lingine ambalo ninasikia linasema moyoni kwamba kila mtu ajihesabu kwamba ni muhitaji wa mafundisho na ni mwanafunzi. Sitaelewana eh? Kila mmoja ni nani? Mhitaji wa nini? Wa mafundisho na ni nani? Mwanafunzi. Sasa kunafika mahali mtu mwingine anasema, mimi sitaki kujifunza. Nafikiri nilipojifunza imetosha. Kuna kusahau. Makumbusho katika ujasiriamali, unakumbushwa katika masuala ya mazima ya masuala ya ndoa, unakumbushwa. Kwa hiyo na tunategemea kupata watu wengi sana. Beba na mwingine hata kama asali hapa, mwambie hii wiki tuna mafundisho, twende, beba mlete. Bwana asifiwe sana. Leo tuendelee, tukomboe wakati wetu, mengine tutazungumza wakati ujao. Kusudi la Yesu kuzaliwa duniani. Nataka nikumbushe au tujikumbushe kuhusu kusudi la Yesu kuzaliwa duniani. Tunasikia habari nyingi tangu miezi iliyopita nyuma, habari za kwamba ikifika tarehe kama ya leo ni siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Sasa wengi tunafahamu kusudi la Yesu kuzaliwa duniani. Wengi tulijifunza tukakumbuka, wengine tumeshasahau, wengine hatujui kwa nini Yesu alizaliwa duniani. Hawajui wengine, hawa wadogo wadogo wote hawa hawajui, na wakubwa wakubwa wengine na sisi tumesahau. Lakini Mungu ametukirimia siku ya kujikumbusha kusudi la Yesu kuzaliwa duniani. Kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza na wa 4. Andiko letu muhimu sana, andiko muhimu sana ambalo Isaya alitabiri miaka ya nyuma sana kuhusu habari hizi za Yesu Mwokozi. Kama wanamepata tunasoma, tuendelee.
Isaya sura ya 9 mstari wa 3 na wa 4.
Sawa.
Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara.
Sawa.
Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama katika siku ya Midiani. Amen.
Amen. Naomba arudie tena, anzia mstari ule wa pili.
Kuanzia mstari wa pili. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliangaza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama katika siku ya Midiani.
Asante sana. Bwana asifiwe. Tumeshaomba kwa ajili ya neno, naomba tuendelee. Maneno haya ambayo tunayasoma ni unabii ambao alitoa mtumishi wa Mungu Isaya, ametumwa na Mungu. Anazungumza hasa kusudi la huyu Masihi kuzaliwa. Sasa hapa ukisoma ule mstari wa pili aliyosoma mpaka ule wa 4, tayari unaona kusudi linataka kuwekwa wazi, ijapo kama vile limefichwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yale ukiyasoma Lakini kwa sababu sasa tutasoma pamoja na kujifunza, yatawekwa wazi zaidi. Anasema watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Sasa mistari utairudia rudia nyumbani, tafakari nyumbani. Watu gani waliokwenda katika giza kuu? Giza sio dogo, kuu, wameona nuru. Utairudia rudia nyumbani baada ya mimi huku kusema mengi, ukikompea au kulinganisha na hii mstari, basi utakuwa umepata nini kusudi la Yesu kuja duniani mpaka azaliwe. Katika utangulizi tunasema kabla ya Yesu kuzaliwa duniani, kabla ya Yesu kuzaliwa duniani, wala usiandike, hata sijui kama utakuwa na spidi wewe, kuna kuandika kule kwa point, si ndio? Sasa hapa utajichagulia mwenyewe, pointi ziko pale mbele. Kabla ya Yesu kuzaliwa duniani, mtu wa kwanza Adamu na Hawa, tuko pamoja? Au Adamu na mkewe Hawa walikuwa wamepatwa na tatizo kubwa sana, tena tatizo baya. Sasa kama unaandika wewe utakatakata hivyo. Kabla ya huyu Yesu kuzaliwa duniani, jamani, mtu wa kwanza ambaye ni Adamu na mkewe Hawa walikuwa wamepatwa na tatizo kubwa baya sana la kusikitisha. Huyo babu yetu alikuwa amekutana na tatizo kubwa sana baya kusikitisha. Changamoto waliokuwa wamekutana nayo inajulikana vizuri katika maandiko. Ukifungua Biblia, kama nitakutajia hivyo vitabu, utaona jinsi ambavyo imeelezwa changamoto yao. Lakini ni mtu wa kwanza duniani. Unajua sisi tunaishi, wewe na mimi tupo sasa, ni wakati wetu, lakini nataka kusema upo wakati wa wewe kupita, na watu wa jamaa yako wataambiwa kulikuwa kuna mtu. Wengine watabaki tunasikia majina. Pili Josephat, nasemea wewe Pili Josephat, wanaendelea kwenda huko, Josephat hawamjui. Kama mimi na wewe, pengine babu aliyezaa sijui baba yako au babu yako pale nyuma, unaandika tu kama jina na unaweza kujitambulisha hivyo, lakini hukumuona aliishi wapi, labda nafahamu kama kwa historia wanakutajia, lakini nyumba yake alikuwa anaishi huenda kuiona. Unaona eh? Mambo kama haya. Sasa huyo mtu wa kwanza Adamu alibahatika kuwa na mke Hawa. Mnaelewa jinsi ambavyo Biblia inatueleza juu yao. Lakini hawa watu, nasema hivi, kwa bahati mbaya walikutana na changamoto. Mwambie mwenzako kwamba mwanadamu, maisha yetu yote ni changamoto. Mtazame mwenzako, mwambie wewe mpendwa, maisha yote ya duniani ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Pige makofi kwamba tunaishi katika dunia hii mahali penye changamoto, na ndio maana Biblia inasema heri washindi. Sasa una shida nini kama hamna changamoto? Kuna changamoto. Hasa wakakutana na changamoto ambayo inajulikana sana, kula matunda ya mti waliokatazwa na Mungu baba yao. Hebu sema kula matunda. Turudie wote, kula matunda ya mti waliokatazwa na Mungu baba yao. Hii ndio ilikuwa shida kubwa. Nakumbusha, walikula matunda ya mti ambao Mungu baba yao alikuwa anawatembelea kila siku, alikuwa anakuja kuwaona walipo, alikuwa anakuja kuongea nao, alikuwa amewapa maagizo, wao wakala, lakini hawakula tu hivi hivi.
Walishawishiwa na nyoka. Na nyoka ni mfano, tunasema kielelezo cha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inajulikana kwamba ni kula matunda ya mti ambao Mungu baba yao alikuwa amesema wasile. Kwa hiyo tangu wakati huo Adamu na Hawa wakawa mateka, watumwa na vizazi vyao vyote, wakaharibika kiroho. Hebu sema wakaharibika kiroho. Yesu asifiwe sana. Wakawa watumwa, mateka, watu ambao wanaishi lakini wameharibika, hawako safi rohoni. Umeona? Baada ya pale sasa, kiasi kwamba Mungu hakuvumilia wakae kwenye bustani ile ambayo amewaweka, kabidi awafukuze watoke kwenye bustani, waondoke nje ya bustani ya Mungu Edeni, watoke wakae nje. Kwa sababu gani? Kwa sababu palikuwa tayari pana changamoto. Sasa maandiko hayo yote tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 20 wa kwanza hadi wa 23. Mwanzo sura ya kwanza mstari Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 23. Sasa lakini wewe utanisomea wa 24 pekee. Umeona Biblia inavyotuambia.
Mwanzo 3:24.
Sawa.
Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Unaona, kwa hiyo maandiko yanazungumza, tukisoma mstari yote naona tuweze kwenda tukadirie na muda pia tuende nyumbani. Maandiko yanasema Mungu akaamua kumfukuza Adamu na mkewe. Ile bustani akaweka aina fulani ya viumbe alivyonavyo mbinguni, makerubi, akawapa silaha, panga, sio panga tu ili mradi hizi panga zinazowaka moto, panga zenye moto, zikawa yani kila anayeona anaona kama zinageuka geuka geuka kwenye mipaka yote ya bustani, ili Adamu na Hawa tulipazoea hapa wasije wakarudi kienyeji. Mwambie mwenzako wasije wakarudi kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanadamu na dunia yote baada ya tendo hilo au tukio hilo ikawa katika laana, giza, mauti na mambo mabaya. Hapo ndipo dunia na wanadamu tulipoharibikia. Mwanadamu unayemuona sasa aliyezaliwa na mwanamke, pamoja siku zake za kuishi sio nyingi, lakini maandiko yanaambatanisha kwamba maisha yake yote yamejaa tabu, yamejaa shida, yamejaa matatizo na hayataisha. Na ukiona kuna wepesi fulani mpaka hapo, ujue ni Mungu wa mbinguni ndio amefanya hivyo. Piga makofi kwa Yesu. Ameweka ulinzi hapo hivi ili uwe hivyo, lakini kama sio hivi, yule mhubiri wa juzi si amesema kwamba watu wanahudhuria kupata matibabu, lakini wanapokuwa pengine wanahudumia, unaweza kukuta wengine amevaa hirizi. Na hirizi zinavaliwa viunoni, zingine kwenye mikono humu, zingine inakuja hivi inakuja inakaa hapa. Sasa kweli umeenda kufanya matibabu, maana kule unatii amri za matabibu. Mwambie tuko kwenye shida. Sasa Mungu kwa kufahamu hivyo, ndio maana jamani, wahubiri wewe, msiipende dunia.
Sasa kama mtu anaitokeza ni mbabe, anaipenda dunia, aelewe moja kwa moja kwamba kumpenda Mungu ndani mwake hakupo. Sasa hili lilikuwa tatizo kubwa, likafanya wakafukuzwa, wakaishi katika shida na tabu. Wanadamu wanaishi kwenye tabu. Amepita mtu mmoja hapa mlevi kabisa, anatembea kwa namna hii asubuhi, tabu. Sasa twende kwenye pointi ile. Andika basi kusudi la Mungu Yesu, maana Yesu wetu si ni Mungu. Kusudi la Mungu Yesu kuzaliwa duniani. Tunataka tuanze hapa. Tumeona asingezaliwa Yesu kama kusingekuwa na tatizo hili ambalo watu kula matunda wamekatazwa. Limetafsiriwa kama kwenye Biblia mambo mengi, anguko la mwanadamu, uasi wa mwanadamu, vitu vingi, lakini sisi tuashumu lile neno walikula matunda. Na kweli yalikuwa ni matunda. Mtu mwingine asikuhubiri akasema ilikuwa uzinzi. Haikuwa uzinzi. Tena anahubiri uzinzi, wewe naye anasema kwamba ilikuwa uzinzi. Pale ilikuwa matunda, miti iliwekwa bustanini ikiwa ni mipaka, fanyeni hivi, hapa msifanye. Na Mungu yuko hivyo, anaweka kitu mfano. Mfano huu unaeleza hivi ili ufahamu wa mtu wa akili na moyo uwe wazi. Mifano ni muhimu kutumika. Kwa vingi amevisema kwa mfano. Hata hapa tuliposoma sema watu wale walio katika giza, alisema tu kwa Wayahudi kama mfano wa sisi sote wanadamu tulioko duniani kote. Kwa hiyo Mungu wetu Yesu mahali fulani akasema pasipo mfano hakusema kitu. Mfano ni kama nyumba na madirisha yake. Hapa tulipokusanyika, madirisha haya yanatusaidia kwenye nyumba hii. Kama wakiyafunga huku kukaa kutakuwa tabu. Ila mifano, madirisha haya yanaleta mwanga, yanaleta hewa nzuri, na mifano ndio inaleta kuelewa nini kwa mtu moyoni. Sasa tuende kwenye kusudi. Kusudi la Mungu Yesu kuzaliwa duniani, moja, ili kuvunja mamlaka ya shetani. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tukumbushane. Huyu Yesu kusudi lake la kuzaliwa duniani, hajazaliwa duniani tu ili mradi, alikuja ili kuvunja mamlaka ya shetani. Jamani, tuko hapa hivi tunavyozungumza, huyu anayeitwa shetani kwa kweli alishavunjwa nguvu zake, na kama sio huyu Yesu, na kama sio Yesu, wanadamu tusingekuwa na msaada. Ninakwambia kabisa. Sasa ukisoma ile Mwanzo 3:15 utaona ahadi au neno kubwa lilisema Mungu mwenyewe anamwambia shetani. Yohana 3 na Mwanzo 3:15. Huo ni mstari muhimu kabisa kwenye Biblia. Kama unaupigia mstari unapiga kabisa kwamba huu ni mstari mkubwa, usome utauelewa ninachozungumza.
Mwanzo 3:15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Sawa,
Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino.
Hii ni sentensi ya Mungu. Wewe sema sentensi ya Mungu. Rudia, sentensi ya Mungu. Ilikuwa naenda kwa nani hiyo sentensi? Kwa nani? Jamani, Bwana asifiweni. Jamani, nataka kila mtu aitikie amen. Nataka kila mtu atazame huku. Nataka kila mtu aache shughuli zile zingine zinazomtatiza. Na wale wapendwa wenzetu wanasema kumbe wao na chati wakati neno linaendelea, leo tuwaombe mwanje. Wenye huzuni wote tulishatangulia kuwaombea, shida iko wapi? Kwa hiyo tutazamane yani. Sentensi hii ilienda moja kwa moja Ikamlenga yule aliyewashawishi wale watu. Akasema kuanzia leo na siku zinazokuja, mimi Mungu muimani wa hawa watu nitaweka uadui kati yako wewe Ibilisi na uzao wa huyo mwanamke, manake mtoto atakayezaliwa na nani? Na mwanamke, ambaye kwa haraka kabisa Biblia iko wazi ni Mariamu kumzaa nani? Yesu. Kusudi la kumzaliwa, asema akija ili aweze kuponda kichwa. Kichwa ni mamlaka. Sinasikia wanasema mume ni kichwa cha nani? Na Yesu ni kichwa cha nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo atakuponda kichwa, maana yake zote za yule mwovu shetani. Maandiko yako mengi haya nikutajie, kwa kuwa mimi sipendi kuwa tuwe muda mrefu hapa. Maandiko mengi andika, utaenda kusoma nyumbani. Hesabu 21:6-9, Hesabu 21 sura mstari wa 6 hadi wa 9, Warumi sura ya 16 mstari wa 20, Waebrania 2:14, Waebrania 2:14. Yose kafungua Yohana ya kwanza 3:8, usome hapo kwa ajili ya yale mengine. Yohana 3, Yohana 1:3-8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Tukiangalia kwamba Bwana akasema atavunja. Kusudi la Yesu kuja hapa ili aje avunje mamlaka ya mwovu Ibilisi. Soma basi. Soma mtumishi wa Mungu. Avunje mamlaka ya Ibilisi.
Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8.
Sawa?
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Sawa? Sawa?
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Amen.
Kusudi la huyu Yesu kuzaliwa duniani ni ili azivunje kazi za nani? Za Ibilisi. Kwa nini? Maana watu walikuwa tayari ni mateka, wanatenda dhambi. Kutenda dhambi ni maisha ya kuwa mbali na Mungu. Kwa hiyo sasa ilibidi atokee mmoja ambaye anatoka kwa Mungu, ambaye ni Mungu, ili aweze kuvunja ile nguvu, mamlaka ya Ibilisi. Pige makofi kwa Yesu. Bwana asifiwe. Jirani yako akisinzia, mguse begani, alafu akikutazama mkazie macho, alafu atakuelewa. Hiyo ndio kubwa hiyo. Shetani jamani, tumsikie. Wengi wamemfananisha shetani na eti jitu lenye mapembe. Shetani sio jitu lenye mapembe. Shetani ni roho mbaya inayotenda kazi usiku na mchana, ikijua wakati wake ni mchache. Na tukishukuru Mungu aliyemleta Yesu akaja kuharibu ile mamlaka yake. Akamwambia, wewe utakayokuwa mamlaka ndogo sana ya kusumbua sumbua kama vile kuponda kisigino, lakini wewe lazima upigwe kichwa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nani nyumbani kwake kuna hirizi anazo? Anyoshe mkono juu hapa. Na mwingine nani anasema nyumbani kwangu mimi baada ya kupata Yesu sina hata hirizi? Anyoshe mkono hapa. Anyoshe mkono hivi. Shushi. Nani ambaye anaweza kusema mimi hapa sina chale zinazotokana na mganga kienyeji aliyeongozwa na pepo kulichanja, isipokuwa tu nina chale ndogo ndogo za kufanyiwa upasuaji hospitali na sehemu nyingine? Na yeye anyoshe mkono. Piga makofi kwa Yesu ukikinyosha mkono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walio na Yesu. Sikia, huwezi kuona chale zile za kizamani. Mtu anachanjwa zinatakiwa laini tatu.
Watu walipigwa nazo jamani. Mtu anakuchanja zote hizo unavumilia, wakati watu tu ile sindano ya kupima malaria ile wanayofanya tu hivi inasumbua. Kwa hiyo mtu anavumilia yote, anapiga kocho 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 mpaka huko mpaka huko, hii inasumbua. Jamani, haisumbui sindano ile tu ya naenda kucheki malaria au nini ile, mimi mpaka nafumbaga macho. Oh. Sembuse sindano ya kuchomwa yenyewe ile, umeandikiwa sindano hiyo ni shida. Siku moja nikamwambia ile mchomaji, kabla hujanichoma lazima unionyeshe pa kulala wapi. Kabla hujanichoma nionyeshe pa kulala wapi. Na ukinishanichoma wewe nenda, wewe niachage hapo hapo, nitainuka kwa wakati wangu. Lakini kwa kweli mwangalie mwenzako, mwambie una chale zozote. Alafu mwambie zile chale ulizochanjwa zamani. Nataka mwambie mwenzako zile chale ulizochanjwa zamani kabla ya kuokoka. Kwa kuwa sasa umeokoka. Ngapi wapi? Nikutie moyo hizo, kwa kuwa umempata huyu Yesu zilishaharibika. Bwana sifiwe sana. Hata wakija waweke viumbe hivyo 20 bafuni kwako, kuna viumbe vingine havionekani kwa macho. Nyumba yangu nimetengeneza, nimeweka milango yenyewe yote ya vioo, madirisha ya vioo, bafu anaingiaje? Ah, wamo mle mle. Anakaa mle mle, anakodoa macho hivi. Wamo mle. Hajasikia vile ameangukia bafuni huko kwenye bafu yake. Wamo mle mle. Shetani roho. Kwa hiyo mpaka sasa ile mamlaka ambayo ingesumbua sana Bwana alishaifilisi. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kusudi la pili, ili kumkomboa mtu katika utumwa mbaya. Alikuja kumshughulikia shetani, lakini pia kumkomboa mtu huyu katika utumwa mbaya. Kwa hiyo hii ndio makusudi ya huyu Yesu kuzaliwa duniani. Wameimba si kwa gani? Kwaya zote zilizoimba kwa kweli zimeimba nyimbo nzuri. Ile nyingine ase tumsifu tumuinue Yesu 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 Ebeneza. Lakini hawa wengine wakaimba Mungu wa ajabu, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, huyu Bwana Yesu. Jamani, Yesu anakomboa. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Alikuja kumtafuta mtu yule ambaye aliharibika, kumchukua mahali penye matope, kumchukua mtu kwenye mahali pale ambapo amezalilika, mahali ambapo amekuwa ameharibika, mahali ambapo amekufa, na kumfanya kuwa hai. Hii ni kazi kubwa ambayo Yesu alikuja kufanya. Jamani, Bwana asifiwe. Wangapi walikwenda kwenye mkesha jana? Nyosha mkono hivi. Ulikuwa kwenye mkesha? Ah. Sawa. Alikuja kufanyaje kusudi la pili? Eh? Nani hapa amesema kwa kweli mimi nimeona ukombozi wa Yesu binafsi? Anyoshe mkono. Hapa si hatujaja kulala kanisani. Yaani tumekuja tu kuhubiri wote. Anayesema mimi hapa nimeuona ukombozi huo wa Yesu binafsi kwenye maisha yangu kabisa. Tena 100%. Makofi tena hivi. Makofi. Na hili kundi kama hili ni kundi la kuenzi ukombozi wa Bwana Yesu. Hiyo ndio imani yetu. Sema amen. Jamani, tuko pamoja. Hebu mwambie mwenzako niko hapa kuenzi ukombozi wa Bwana Yesu. Maana kama sivyo hivyo tungekuwa kule tulikokuweko. Ujielewe hivi. Tuko hapa watu watutazame, watu watuone, watu watusome kwamba hawa ni wale ambao wamekombolewa kutoka utumwani. Na utumwa upi?
I say, utumwa aliovisha huyu ibilisi ndio huu unaohangaisha ulimwengu. Ni vitu vingi mno shetani amemimina. Si ujue baada ya kufanya hivyo akasema wewe umelaaniwa, na wewe mwanamke hivi na hivi, na dunia yote hivi na hivi, na ardhi hivi na hivi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa kumleta Yesu duniani. Amekuja kutukomboa. Kwa hiyo na Yesu alimaliza kazi. Na tusiseme tu wanadamu wote tumekombolewa. Anayeiamini hiyo kazi na kuipokea hiyo kazi moyoni mwake ndio halisi anaingia katika ukombozi uliokamilika. Pige makofi kwa Yesu. Kwa hiyo tutofautishe kwamba wako watu sasa wanaishi kwenye dunia, wanaishi na ndio maana nikasema wengine wana hirizi bado, wengine walevi kwake, yani anasikia pombe inanukia, na pombe inaua vitu vingi mwilini. Mimi na kakangu mmoja aliambiwa tangu zamani, usipende kunywa pombe, usipende kunywa pombe. Alikuwa dini moja, alisoma kidogo awe kiongozi wa dini hiyo kwa mkataba. Kwa hiyo dini hiyo naona iliruhusu kunywa pombe. Kwa hiyo aliendelea kunywa pombe. Wakati anaondoka nyumbani, ni mtoto wa baba mkubwa. Wakati anaondoka nyumbani miaka sijui ipi, mimi nilikuwa darasa ngapi sielewi. Lakini alikaa huko ugenini miaka 20 bila kurudi nyumbani kuona wazazi wala nini. Kwa matukio yote nyumbani yanatokea, yeye ana maisha Arusha. Arusha hapa tu pakupanda gari saa hizi wa saa 6 wameshafika. Saa 1 saa 6 pengine umeshafika. Alikaa hapo Arusha miaka 20. Na siku zile ndio walikuwa wanaonekana wasomi. Kiingereza hicho anaongea kama vile sijui ni mzungu hata sasa. Lakini alipenda pombe. Akanywa pombe. Kule miaka fulani, miaka gani hata sikumbuki, akarudi hapa kwa kurudishwa Dodoma, akata baba yake na mama yake. Kaa kidogo baba akafariki, mama yake akafariki. Kwa sababu amekaa bila hata kuwa na familia. Unajua kuna mateso mabaya, bila hata kuwa na familia, bila hata kuwa na kuoa wala kufanyaje, miaka yote hiyo akaipenda pombe. Pombe hiyo, pombe imeenda, amehamia humu, tumekuwa naye hapo Veyula, pombe hiyo, pombe. Ikafika mahali ikafahamika kwamba kila siku asubuhi anapoamka anawasha moto hapo, anapika chakula, anakula. Akishamaliza kula anaelekea Veyula kutoka kule juu, anaelekea huko stand, anashinda huko asubuhi mpaka saa 12 jioni. Anarudi. Mungu akampa tu muda mrefu. Mungu sio mshamba. Imefika siku sijui haina jina, mwaka jana, mwaka juzi mwezi wa 9, alijikuta ile pombe imefanya asitembee kabisa, miguu ikaisha nguvu. Nimekuja kuitwa mimi nakuta mtu amelala, naamsha hivi, ana vibrate, anatetemeka kuliko maelezo. Tangu ule mwaka mpaka huu tulionao hajatembea. Naongea hajatembea. Kuanzia pale watu waling'olewa zile nani zao, wakuta wanakuja na defender zile zinafika kumwaga, wanakusanya mipira pakia kwenye gari, mahakama ya Mdemu. Sasa mimi Roho Mtakatifu akaniambia hivi, nitakwambia huyu Yesu ni wa ajabu, cheo chake ni kikubwa. Akanambia, umeona alipokanyaga sio mguu wake? Niambia basi nenda pale kwenye mguu wake. Yaani mguu ameshaondoka, sio alikuwa amebaki anasimamia, alipokanyaga hivi. Kuna wachawi wanachotaka miguu ya watu. Hiyo mimi siufundishi wala hiyo mbaya, lakini hii kumbe nayo kwa Yesu ni karibu. Naambia nenda kaweke mkono kwenye ile kiatu. Mimi unasikia hiyo sauti sasa? Mimi naenda naingia mpaka kwenye chumba anakolala, sio mimi. Yaani sio mimi huyo sasa alikuwa ananituma Roho wa Bwana au Yesu.
Ananituma sasa. Yeye anaingia mpaka kwenye chumba hata cha sio wa kikosi. Sasa wewe weka hapa tu mkono. Weka, kaweka Baba Mungu katika jina la Yesu kuanzia leo pa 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 pa. Nikaamini kwamba kumbe anaweza kuingia. Mimi raia nitafikaje kwenye nyumba ya CEO? Kwenye rest house yake unafikaje kule? Sikia nikwambie maajabu. Kuweka tu mkono ule ikawa hivi. Kila tunapokwenda bustani, gari inakuja hapo mchana kama saa hizi. Inapita inapiga breki hapo, kuta wale wanapika eti wananiacha mimi namwagilia. Jamani, maajabu haya. Yaani nimesimama mimi namwagilia. Wanaenda wanahalasi zile, wanahalasi zile, anakuja mpira mbili. Zoezi mpaka likamilika karibia wiki mbili. Na wale wote waliokuwa wanalima pale wamefunguliwa kesi mahakamani. Mimi sikusikia hata wamesema. Haki ya Mungu. Zile nyanya chungu zile zilistawi, zikazaa na kuzaa kweli. Tukavuna mpaka tulizichoka. Na afande mmoja ambaye tulikuwa tunashirikiana naye, mlokole na yeye, mzee wa upendo, kanisani alijulikana mzee wa upendo. Akasema, kijana, sasa maisha yatatiana nguvu bwana. Twende tukalime nyanya kule. Kusali na kazi. Ambia twende. Tulivuna zile. Mwaka ule kama ulisikia kulikuwa kuna mvua inaitwa El Nino, si El Nino ile ndio mwaka ule. Mwambie hawakung'olewa nyanya chungu zao, mwambie mwenzako hapo. Kwa nini? Tuliweka mikono. Huyu Yesu tuliweka, ndio maana nasema hivi, hata wewe mikono yako mtaweka mikono juu ya wagonjwa wanaoumwa watapata afya. Na ndio maana kinyume na kuweka vitambaa wala mafuta wala maji, tutaweka mikono. Lakini tutaweka mikono kwa ajili ya kubariki watu, aidha watoto wako nani, weka mkono wake juu, afya ibadikie hata tumboni. Baba Mungu, katika jina la Yesu, umenipa mamlaka. Oh, mwili huu uendelee kuwa na afya njema, na hata kama nitapata kuugua nipone. Amen. Piga makofi kwa Yesu. Bado dakika mbili tumalize, nami nitakuwa nasoma hivi. Kwa nini lazima watu wampokee Yesu kwa Mwokozi? Kwa sababu yeye uwezo wa kifalme juu yake. Mbili, ndiye mshauri wa ajabu. Huyu Yesu jamani ndio mshauri wa ajabu. Hii ni sababu ya kumpokea. Katika washauri wote duniani, wengine wasomea ushauri na nini na nini, lakini huyu ndio mshauri wa ajabu. Wonderful counselor. Yaani ni mshauri wa ajabu, sio tu washauri, ni mshauri wa ajabu. Lazima watu wamwamini. Lakini tatu yake ndiye Mungu mwenye nguvu. Yaani kuna miungu mingi, huyu ndiye Mungu mwenye nguvu. Piga makofi kwa Yesu. Huyu ndiye Mungu mwenye nguvu. Hebu sema yeye ni Mungu mwenye nguvu. Si nimekwambia hata cha nguvu zake kiasi fulani. Lakini ndiye Baba wa milele. Huyu ndiye Baba wa milele. Kwa kweli sisi, kwa mfano mimi mwenzenu najivunia sana kwa Yesu. Kwa nini? Kwanza baba yangu alifariki nikiwa mdogo, niko darasa la 3, baba anafariki. Nasema hivi, kulingana na ulimwengu huu ningekuwa ovyo sana. Kwa sababu kwa wengine hata hawakutupa maadili. Nakumbuka wakati yuko hai nikiwa mdogo, tukilala hapo, mama hapa, baba hapa, mimi hapo, wanasema, nakumbuka sana, utakapokuwa epuka kuwa mwizi, utakapokuwa epuka kuchukua vitu vya watu, utakapokuwa salimia watu. Walikuwa wanasema. Sasa amefika amekufa, yuko darasa la 3, mama anapiga yowe, oh, ningelelewaje bila Yesu? Pengine tungekuwa majambazi. Hatukuwa, usifikirie hatukuwa wahuni. Sisi tulikuwa magenge ya wahuni. Siku moja tulitalii mji. Sasa muda umeisha, ngoja nimalize hapa. Timu anasikiliza. Na wewe dogo ukae vizuri na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndio mfalme wa amani. Haleluya. Kwa nini watu wamwamini Yesu? Huyu Yesu ndiye mfalme wa amani. Sasa sisi kule nyumbani, kwa hiyo mwisho kila mtu atunze Amani mahali atakapokuwepo siku zote. Naomba tusimame. Kila mtu atunze amani mahali atakapokuwepo siku zote. Tunza amani jamani. Umembeba mfalme wa amani. Simameni tusimame. Huyu Yesu ni mzuri. Nani? Baba yangu, hebu njoo upige gitaa moja tu hapa. Vaa tu mkanda hapa wa gitaa. Alafu atataka kupiga. Tumsifu Mungu kwa kuchangamka. Halafu uende na upako huo, sema amen. Uende na upako huo na kuamini kwamba huyu uliokuwa unafanyia leo shangwe alishaahidi kwamba yuko pamoja na wewe, hata kupungukia. Ndio maisha yake. Ni ajabu sana. Hiyo ndio kipaumbele chetu. Mbona haiungurumi mzee? Mimi nimemaliza ujumbe saa 6:30 niliyosema kabisa. Hapa ndio tunamalizia. Usije akasema amesema, hata malizia. Hiyo ile tunaimba hivi. Hakuna Mungu kama nimetembea kote. Mwashamba njoo. Ile wanasema Mwashamba. Njoo Mwashamba baba tafute nani mmoja. Nimetembea kote kote, nimezunguka kote, hakuna hawatakuwepo. Si ndio hivyo? Hiyo alafu ucheze. Tukimaliza pale utamshukuru Mungu na kumwambia Bwana, naomba wingu hilo hilo la uzuri wako liende nami na watoto wangu na kila kitu. Haya, karibuni. Wapokeaji hizi maiki wengine. Chukue maiki wengine. Uimbe uone kwamba huyu ni mfalme wa ajabu.
Yes, hallelujah.
Ulinzi wa Mungu utawale. Omba hivyo na Bwana atakubariki. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa kusudi la kuzaliwa kwako, ili uweze kukomboa wanadamu, uweze kukomboa nchi yetu na fujo na kila kitu. Wewe ndiye mfalme wa amani. Tunasihi amani yako Bwana itawale katika mioyo ya watu. Amani yako Yesu iendelee kutawala katika nchi yetu ya Tanzania. Amani yako Yesu itawale sehemu za kazi. Amani yako Mungu itawale kwenye ndoa za watu. Amani yako Bwana itawale siku kwa siku, kwa jina la Yesu Kristo hai. Bwana, roho mbalimbali za dunia zinazoweza kutoesha amani, zinaweza kuleta wasi, tunazikataa jioni hii na mchana huu. Tunafunga kila mamlaka ya yule mwovu shetani, ziharibike, zishindwe, zipotelee mbali kwa jina la Yesu. Baba Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa kuwa wewe ni mwema sana. Upendo wako ni mkubwa kwetu, umetuwazia mambo makubwa, umetuwazia mambo mazuri. Ndipo mchana huu tunapohitimisha ibada hii Bwana, moyo wa mtu huyu ukajae amani, maisha yake Bwana siku zote yajae na wewe Mungu wa amani, ndugu zake, wazazi wake, majamaa na rafiki zake, popote walipo, watoto wake Bwana tunawaweka mikononi mwako. Amani yako Mungu iwafunike, ulinzi wako uwe pamoja nao Yesu. Tunapoenda kusherehekea majumbani kwa vyakula na mambo mengine, Bwana tunaomba amani itawale kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu katika utukufu wako. Asante Mwokozi, asante Bwana wa uzima, asante Mungu unayetupenda. Maneno yako tumeyasikia Bwana, yanaamsha nia, yanaleta furaha. Maisha ya mtu huyu yakatawaliwe na wewe Mungu, maisha ya mtu huyu yakaponywe na wewe Mungu. Baraka zako zikae na mtu huyu katika jina la Yesu. Hata anapotoka katika nyumba yako leo, uweza wako Bwana uende pamoja naye, watangulie nyumbani katika jina la Yesu. Tunaomba wote tuseme amen.